العالمين، الصلاة والسلام على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, ipo haja kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuiswali swala hii ya maghribi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Watukufu wa Islam, mada ambayo nakusudia kuizungumza kama ilivyoelezwa ni siku ya Kiyama, siku ambayo sote tutakusanyika katika kiwanja kimoja na kulipwa kutokana na amali zetu zilizokuwa tukizifanya hapa ulimwenguni. Na hiyo ndio siku ambayo mja ataweza kuona namna gani amali zake zilivyoweza kukubaliwa au kutokubaliwa. Kwa hali hiyo, ipo haja watukufu wa Islamu kuizingatia sana siku hii, na vile vile ipo haja kuwa na tanbihi kwa kujihadhar na siku hiyo, kwani si siku nyepesi, bali ni siku nzito sana, kama alivyotueleza Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani. Kutokana na vishindo vya siku hiyo, hataweza mtu kuvikabili vishindo vya siku hiyo kutokana na uzito wake. Na sababu kubwa inayotufanya tuweze kuizungumzia mada hii ni kutokana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyasema kwamba utafikia wakati basi watu watafahamu kwamba kiyama kimekaribia, na ndiyo wakati wenyewe huu uliofikia. Katika dalail alizozieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba zikionekaniwa hizo basi watu wajue kwamba kiyama kiko karibu, na dalaili hizo zote zimekwishaonekana, zilizobakia ni zile kubwa kubwa, lakini zote zile ndogo ndogo tayari zimekwishaonekana. Kwa mfano, watu wa hali ya chini, watu waliokuwa hawana uwezo wote, watu waliokuwa hawataji kwa chochote, ikawa ndio viongozi wa kuongoza wenza wao. Vile vile wanawake kutokwa na haya, vile vile wanawake kuwa wengi kuliko wanaume. Hizo ni dalail ambazo ndogo ndogo zimekushaonekana katika ulimwengu wetu huu tulionao. Kwa hivyo hii kwa wenye akili wanajua fika kwamba kiyama kimekaribia. Lakini tutizame ni kitu gani kitadhihiri kabla ya kupulizwa baragumu la kufa. Wallahi watukufu wa Islam, kitachotokezea ni mfadhaiko, mfadhaiko ambao utakaomkuta bwana bin Adam, utakaomkuta jini na utakaowakuta malaika, mfadhaiko ambao Subhanahu wa Ta'ala ameueleza ndani ya Qur'an katika suratul Hajj aliposema, ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'a shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna 'adhaba Allahi shadid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea mfadhaiko ambao utakaotukuta sisi wana Adam, majini na malaika. Mwenyezi Mungu anasema, enyi watu muogopeni Mola wenu, enyi watu mcheni Mola wenu, inna zalzalata saa shay'un adhim, hakika mtetemeko wa siku ya Kiyama ni jambo kubwa sana. Yauma tarawunaha, siku mtakapouona huo mtetemeko wa Kiyama, tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ataacha kila mnyonyeshaji kile anachokinyonyesha. Hata kama mama alikuwa na kijana wake kamzaa leo, ndio kwanza anahitajia sana ziwa, lakini atamwachilia mbalini kuto kumjali kwa sababu ya mfadhaiko na mshtuko wa siku yenyewe ya Kiyama. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na atazaa kila mwenye mimba mimba yake. Basi hata kama mimba ilikuwa miezi mitatu kwa binadamu au kiumbe yoyote mwenye sifa za kuzaa, basi itatoka mimba hiyo kwa ajili ya mshtuko na mfadhaiko wa siku ya Kiyama. Watara nnasa sukara wama hum bisukara, utawaona watu siku hiyo wamelewa hali ya kuwa hawakunywa ulevi wowote.
Walakinna adhab Allahi shadid, lakini hiyo ni adhabu ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa kali. Watukufu wa Islam, hizi ni rambirambi ya kwamba kiyama kiko njiani. Kwa wakati huu utakapofikia, basi kwa wale wote wenye akili walioitizama Qur'ani, waliotizama maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa huwezi kuwadanganya chochote, na itakuwa wanatahadhar itakapofikia kipindi hicho. Na kipindi hicho hata kama mja atapewa fedha wingi wake hauelezeki, basi hatazikubali fedha hizo kwa kujua hazitomfaa chochote kwa kipindi hicho. Akili zake zote itakuwa zinasubiri nini kitatokea baada ya wakati huo. Ndipo Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'an, katika surati Zumar, namna atakapompa idhini Israfil alayhi salam kulipuliza baragumu ili kisimame kiyama cha mara ya mwanzo. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Zumar, wanufikha fi sur fasa'iqa man fi samawati wa man fil ard illa man shaa Allah. Litakapopulizwa baragumu, tahamaki, kitakufa kila kilichokuwa mbinguni na ardhini, illa man shaa Allah, ila wale aliyowataka Mungu wasife kwa kipindi hicho. Watukufu wa Islam, na hawa watakaobakishwa kwa kipindi hicho ili wasife kwa kipindi hicho ni malaika watano. Siri ya kubakishwa malaika hawa tutaiona mbele. Atabakishwa Jibril alayhi salam, Israil alayhi salam, Israfil alayhi salam, Mikail alayhi salam wa hamalatul arshi alayhi salam. Hawa malaika watano Subhanahu wa ta'ala atawabakisha kwanza. Ndio maana akasema illa man shaa Allah, ila wale aliyowataka Mungu wasife kwa kipindi hicho. Basi baada ya Israil kuambiwa akachukua roho ya Jibril alayhi salam, atakwenda atachukua roho ya Jibril, atakwenda atachukua roho ya Israfil, atachukua roho ya Mikail na atachukua roho ya hamalatul arsh, atazipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Atakapofika kule, Mwenyezi Mungu atamuuliza, ya malakul mauti, ewe mtoaji roho, man baqiya min khalqi, ni nani aliyebakia katika viumbe wangu? Israili kabla ya kutoa jawabu atashuka katika ardhi, atadawir katika ulimwengu ili atizame labda kuna kiumbe aliyemsahau kumtoa roho. Lakini baada ya kutafuta atapata jawabu kwamba hapana mja yeyote aliyemsahau, na atarudi kwa Mwenyezi Mungu atamwambia, ya Rabbi, ewe Mola wangu, kad baqiya abduka dhaif wa huwa malakul maut, ewe Mola wangu, aliyebakia ni mja wako aliyekuwa mnyonge na si mwingine ni mimi mtoaji roho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza, ya abdi, ewe mja wangu, alam tasma qauli, hukulisikia neno langu lililosema kullu nafsin dha'iqatul mauti, kwamba kila nafsi itaonja kufa, kila nafsi itaonja kufa. Basi na leo nikabidhi roho yako kwa nafsi yako. Israeli anatakiwa na yeye aonje umauti kama tulivyoonja sisi. Na watukufu wa Islam, neno kuonja, ili ujue ladha ya hicho ambacho utakachokionja au hicho utakachokila, basi sharti kwanza uonje ujue kina ladha gani, utamu au uchungu. Na sifa ya umauti hapa ni uchungu. Israeli na yeye anatakiwa aonje umauti, atizame uchungu wa umauti ulivyo. Basi wakati roho yake Israeli inatoka, atapiga ukelele, kelele ambazo laiti tungekuwa hai basi tungekufa kwa kelele hizo. Hali ya kuwa anasema, ya Rabbi, ewe Mola wangu, lau alimtu ma min shiddati almauti wal alam ma qabidtu arwaha almu'minina illa birifqi. Tumsalieni Mtume. Israeli anasema laiti ningejua uchungu na shida inayopatikaniwa za maroho itokapo, ma qabidtu arwaha almu'minina illa birifqi, nisingezitoa roho za waumini ila ningezitoa kwa taratibu mno. Japo kwamba sifa ya waumini hutolewa roho zao kwa taratibu, lakini Israel akaona bora angezidisha kuzitoa kwa taratibu sana, ili na yeye labda angepata takhfif katika kutolewa roho yake. Israel na yeye anakufa. Baada ya kufa ndipo Subhanahu wa Ta'ala atakapoitizama dunia na kuiuliza dunia kwa cheo chake na ufalme wake, ataiuliza dunia, aina almuluk, wako wapi leo wafalme?
Wale wafalme waliokuwa wakijiita wafalme katika ardhi yangu, aina al-yawm, leo wako wapi? Aina abnau lmuluk, wako wapi watoto wa wafalme wale waliokuwa wakirithi madaraka kutoka kwa wazazi wao? Aina al-yawm, leo wako wapi? Watu wamekwisha kufa wakati huo. Hakuna malaika, hakuna majini, hakuna banadamu, hakuna kiumbe chochote chenye roho. Pamebakia hapo majabali tu. Ndio Subhanahu wa Ta'ala anauliza hivyo, aina alladhina kanu ya'kuluna rizqi wa ya'buduna ghairi, wako wapi wale ambao waliokuwa wakila riziki yangu na wakiabudia Mungu asiyekuwa mimi? Aina, leo wako wapi? Hakuna kitakachojibu watukufu wa Islam. Subhanahu wa Ta'ala fi dhatihi wa sifatihi atajibu kwa kusema Allahul wahidul qahhar, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu na ni mwenye nguvu. Ndipo atakapoipa amri mvua inyeshe bimuddati 40 yawman mutamantikan, kwa muda wa siku 40 mfululizo inyeshe mvua ili isafishe ardhi ya Mwenyezi Mungu, ili watu baadaye waje kusimamishwa katika uwanja huo. Baada ya mvua ile kunyesha kwa muda wa siku 40, Mwenyezi Mungu akaleta upepo uliokuwa mkali sana, na sifa ya upepo huu ni kuja kuvunja yale majabali yaliyobakia, ili ardhi ya Mwenyezi Mungu iwe safi, iwe tambarare, waweza kuona hapa na Nairobi kama jicho lako litakuwa na nguvu. Na ndipo Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Suratul Kahfi, wa inna lajailuna ma alaiha sa'idan jurza, na sisi tutajalia hivyo vilivyomo katika ardhi kama jangwa lililokuwa halina kitu. Itakuwa hapana jabali, hapana chochote, kama jangwa lilivyokuwa halina kitu. Allahu akbar! Milima yote imewekwa sawa. Wa idha aljibalu suyirat, na milima itakavyowekwa sawa, hapana mlima, hapana chochote, ardhi yote imekuwa sawa sawa, inasubiriwa wakati ili watu watoke katika tumbo la ardhi waje katika ardhi ili ipite hukumu. Allahu akbar! Ndipo Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuleta mvua hiyo na upepo huo na ardhi yote kuwa safi, ndipo Mwenyezi Mungu atakapomfufua tena Israfil alayhi salam. Malaika huyu ndio atakayekuja kupuliza baragumu. Kwa hivyo anafufuliwa huyu, halafu anakuja kufufuliwa Jibril alayhi salam, halafu anakuja kufufuliwa tena Mikail alayhi salam, wa Israil alayhi salam, wa hamalatul arshi alayhi salam. Wale malaika watano waliocheleweshwa kufa ndio wataofufuliwa mwanzo. Baada ya kufufuliwa malaikatur rahmani wale watano wamesimama katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo atakapomuona Jibril atokwa na machozi, analia Jibril. Malaika wenzio wanamuuliza, ma yubkika ya Jibrilu, kinakuliza nini ewe Jibril? Jibrilu anasema, jamani, kinachoniliza mimi sijatambua lilipokuwa kaburi la mpenzi wake Mwenyezi Mungu ambaye ni Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sifahamu. Kwa hivyo Jibril anaiuliza ardhi, ewe ardhi, wapi ulimuhifadhi mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Ardhi inamjibu Jibril kwamba Mwenyezi Mungu ameleta upepo, Mwenyezi Mungu ameleta mvua iliyovuruga kila kitu, basi hata mimi mwenyewe leo sifahamu wapi nilimuhifadhi mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Hapo Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake na cheo chake ndipo atakapoung'arisha mnara ung'ae pahala pale, ili umfahamishe Jibril panapong'aa ule mnara ndipo lilipokuwa kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo, watukufu wa Islam, katika viumbe wa mwanzo ambao ardhi itaanza kupasuka kwake yeye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, li'annahu huwa alhabibu alladhi turja shafa'atuhu wa huwa sayyidul khalaiq wal bashar wa huwa sayyidul jinni wal ins wa huwa sayyidul arab wal ajam, huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo ardhi itaanza kupasuka kwake. Muhammad anatoka katika kaburi lake, anamuuliza Jibril, ya Jibril, ay hadha al-yawm, leo ndio siku gani? Jibril anamwambia hadha yaum ad-din wa hadha yaum tubla sarair, leo ndio siku ambayo ya kiyama, na leo ndio siku zitakapofichuka siri za watu. Watu wamefanya mengi kiasi ambacho hawakujulikaniwa kwamba wanafanya nini katika ardhi hii, lakini leo tutadhihirisha waliokuwa wakiyafanya katika ardhi hii.
Muhammad anauliza, aina ummati ya Jibril, uko wapi umma wangu ewe Jibril? Ikiwa siku yenyewe ya leo ni nzito namna hii, basi uko wapi umma wangu? Tizama mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi. Muhammad anataka kujua ulipokuwa ummati wake. Hapo sasa ndipo Subhanahu wa Ta'ala anaturudisha katika surati Zumar, namna atakapokidhihirisha kiyama na namna inapopatikaniwa maana ya qiyam. Hapo ndipo inapatikaniwa maana ya kiyama, bimaana siku ya kusimama. Siku ya kusimama ndio inaanza kudhihiri katika surati Zumar. Mwenyezi Mungu anasema thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yunzarun, kisha litapulizwa baragumu kwa mara ya pili, tahamaki watu wote wamesimama katika makaburi yao. Baragumu la mara ya pili baada ya kupulizwa, watu wote wamesimama katika makaburi yao, hali ya kuwa kama vile walivyozaliwa. Walaqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra, wallahi leo mmetujia kama tulivyokuumbeni mara ya mwanzo. Watu wanatoka katika matumbo ya ardhi tokea wakati wa Nabiyullahi Adam mpaka umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ardhi imewahifadhi. Sasa siku ya Kiyama baada ya kupuliza baragumu la mara ya pili, ndio watu wanatoka katika makaburi yao kusimama, wanashangaa, hali ya kuwa wengine wanasema ni nani tena yule ambaye aliyetutoa sisi katika majlisi ambazo tushazizoea? Yani mtu ataona bora adhabu za kabri, zile adhabu ambazo alizokuwa akizipata kaburini, akaona afadhali kuliko kusikia baragumu limepulizwa. Watu wanatakiwa watoke katika matumbo ya ardhi na wasimame katika uwanja wa Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar! Huo ndio uwanja ambao mtu atalipwa kwa mujibu wa alichokifanya. Huo ndio uwanja ambao kitaonekana kila kilichofanywa katika ulimwengu huu, kilichokuwa katika njia ya dhahir, kilichokuwa katika njia ya siri. Siku hiyo baada ya kupulizwa, basi mtu anatoka katika tumbo la ardhi, anajuta, anajua leo ndio ile siku tuliokuwa tukiambiwa, siku yenyewe ndiyo leo, yaumuddin, siku ya Kiyama, yauma tubla sarair, siku ambayo zitafichuka siri za watu, ndiyo siku hiyo. Baada ya watu kusimamishwa kutoka katika makaburi yao, Mwenyezi Mungu anasema wa ashraqatil ardu binuri rabbiha, ardhi itakuwa inang'aa kwa cheo cha Mola wake. Wa udhi'a alkitabu wajia binnabiyina washuhada, litawekwa daftari lililodhibiti amali za waja, waitwe manabii na mashahidi. Wa qudhiya bainahum bilhaqi, ipite hukumu baina yao iliyokuwa ya kweli. Wa hum la yudhlamun, na wao hawatadhulumiwa chochote. Wa wufiyat kullu nafsin ma amilat, na italipwa kila nafsi kwa mujibu wa ilivyochuma. Wa huwa a'lamu bima yafalun, na Mwenyezi Mungu anayatambua waliokuwa wakiyafanya. Japo Subhanahu wa Ta'ala anajua uliokuwa ukiyafanya, lakini hatakutia katika shimo la moto wa Jahannam mpaka akuhakikishie kila kitu ulichokifanya kwa ushahidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana sifa ya uadilifu. Amali zako zimedhibitiwa, basi zitaonyeshwa moja baada ya nyingine mpaka ujione huna sababu kabisa, wala huwezi kusema chochote, ndipo utakapoingizwa katika shimo la moto wa Jahannam. Na kutokana na uadilifu wake Subhanahu wa Ta'ala akagawa vitabu watu wagaiwe kimoja baada ya kingine. Ndipo Subhanahu wa Ta'ala anatueleza fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira, ama yule atayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, basi huyo atahesabiwa siku hiyo hesabu nyepesi. Lakini ole wake atayepewa kitabu chake mkono wa kushoto au nyuma ya mgongo wake, hiyo ni hisabu nzito na ni alama ya kufikishwa katika shimo la moto wa Jahannam. Watukufu wa Islam, watu kabla hawajahesabiwa chochote katika uwanja wa uadilifu, basi atatoka mtoto wa nge, alwaladu min alaqrib, atatoka mtoto wa nge katika shimo la moto wa Jahannam. Ismuhu Harish, jina lake Harish. Huyu nge sifa yake, wallahi habari zake kubwa, urefu wake ni sawa sawa na mbingu na ardhi, na upana wake ni sawa sawa na mashariki na magharibi. Anatoka katika shimo la moto wa Jahannam, anaelekea katika uwanja waliposimamishwa watu. Watu hapo hawajahesabiwa wala hawajajua chochote. Yule mtoto wa nge anaulizwa na Jibril, ila aina ya Harish, unaelekea wapi ewe Harish? Harish anasema ila arafati lhukmu, ninakwenda katika kiwanja cha hukumu. Nini unachopata huko? Anasema ninakwenda kuwatafuta watu wa namna tano. Hapo watu hawajahesabiwa. Harish anasema ninakwenda kuwatafuta watu wenye sifa tano.
Ninakwenda kuwachukua katika uwanja huo, kwa sababu ninajua fika hawana salama na wala Mwenyezi Mungu hatawaia radhi watu hao. Mtu wa kwanza ambaye Harishi atakwenda kumtafuta katika uwanja huo ni yule tariku swala, mwenye kuacha swala, yani swala zake anaswali atakavyo yeye, Aljumaa mpaka Aljumaa, Idi mpaka Idi, Ramadhani mpaka Ramadhani. Kuna watu wanaratibu swala zao kama hivyo. Basi Harishi anakwenda kuwachukua watu wa namna hiyo, na anakwenda anawatapika katika shimo la moto wa Jahannam. Harishi anasema mtu wa pili mtu kwenda kumtafuta ni yule ambaye kwamba mani zaka, mwenye kuzuia zaka. Waislamu wanataka kutoa zaka, mathalan zile nchi zinazokwenda katika system za Kiislamu, watu wanapeleka baitul mal ili zigaiwe, watu wakaziwia mali zile wakazitumia kwa maslahi yao. Allahu akbar! Basi watu wa namna hii Harishi atakwenda kuwachukua katika uwanja huo wa hukumu. Huyo ni mtu wa pili. Mtu wa tatu ni mudminul khamr, mwenye kudumu na kunywa ulevi. Yaani huyu mtu yeye siku zote kazi yake ni kulewa, na hakupata hata siku moja ya kuweza kuleta tauba mpaka ukamfikia umauti, hali ya kuwa hakutubu chochote na ilikuwa hali yake ni hiyo hiyo. Basi Harishi atakwenda kumchukua katika kiwanja cha hukumu. Mtu wa nne, man takallama fil masajid, mwenye kuzungumza zungumza ovyo misikitini. Misikitini si sehemu ya watu kukaa wakazungumza mambo yaliyokuwa nje ya maadili ya msikiti. Akazungumza mipango yake inayomhusu mwenyewe, mipango yao ya biashara, mipango yao ya nje, wakaizungumza ndani ya msikiti. Wakafanya hii ni sehemu ya kukutania watu, wakazungumza mipango iliyokuwa haieleweki, ila mambo yaliyokuwa yana maslahi na Uislamu hapo inajuzu. Lakini jambo likiwa halihusiani chochote na Uislamu, halihusiani chochote na msikiti, ukalizungumza humu, Allah, wallahi Harishi atakuwa na kazi na wewe siku ya Kiyama. Mtu wa tano, al-uquqa liwalidaini, mwenye kuwa na matatizo na wazazi wake wawili. Yaani huyu mtu amekorofishana na wazazi wake wawili na hakutafuta maelewano kati yake na baba yake mpaka ya akatolewa roho yake, basi Allahu akbar, siku ya Kiyama Harishi atakwenda kumchukua katika uwanja wa hukumu. Hapo watu wamesimamishwa katika uwanja wa uadilifu, wengine wamefufuliwa, matumbo yao ni makubwa zaidi kuliko viwiliwili vyao kwa makosa waliokuwa wakiyafanya. Malaika wamekaa nyuma na mijeledi ya moto wanawahimiza ili wafike katika uwanja unaotakiwa, lakini hawana spidi ya kufika huko kwa sababu matumbo yao yanagusa ardhi kwa madhambi waliokuwa wakiyafanya. Na hawa ni wale waliokuwa wakila riba, ni wale waliokuwa wakila riba, walikuwa wakifikiria wanakula mali zilizokuwa nzuri. Mwenyezi Mungu anadhihirisha matumbo yao ni makubwa zaidi kuliko viwiliwili vyao. Hapo watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kullu makhluqin sayusalu khamsa as'ila idha ma waqafa baina yaday Allah fi sa'ati al-adalati yawm al-qiyama. Kila mmoja ataulizwa masala matano atakaposimamishwa katika uwanja huo wa Mwenyezi Mungu. Shababuka fima ablaita, ujana wako ulioharibu katika mambo gani? Wa umruka fima afnaita, umri wako umekwisha katika habari gani wewe mpaka leo umetujia hapa? Umri wako uliutumia tumia vipi? Wa maluka min aina aktasabta, mali yako uliichuma kwa njia gani? Ulitafuta mali hiyo kwa hali gani? Wa fima anfakta, na vipi ulisarifu mali hiyo, vipi ulitumia mali hiyo? Wa ilmuka madha sanata fihi, na ilmu yako uliifanyia nini? Vitu vitano subhanahu wa ta'ala anataka kujua, japo anajua fika wewe ulitumiaje, lakini apate kukusikia nini utasema. Na kweli watukufu wa Islamu, kabla mdomo haujafungwa watu watatumia midomo yao na watasema uongo. Hata itakapokuja amri kwamba midomo ifungwe na viseme viungo, basi hapo ndipo penye habari kubwa. Mwenyezi Mungu anasema shahida alaihim sam'ahum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun wa qalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Siku ambayo vitawatolea ushahidi masikio yao na macho yao na ngozi zao kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Waqalu lijuludihim, wataziuliza ngozi zao, lima shahidtum alaina, hivi kwa nini leo nyinyi mnatolea ushahidi? Qalu, ngozi zitasema antakana Allah, ametusemesha Mwenyezi Mungu.
Alladhi antaka kulla shay'in, ambaye anayekisemesha kila kitu. Wa huwa khalaqakum awwala marra, na yeye ndiye aliyekuumbeni mara ya mwanzo. Wa ilaihi turjaun, na kwake leo mnarejeshwa. Hii yote kuonyesha hivi subhanahu wa ta'ala hataki mtu ajione kana kwamba siku ya kiyama ameonewa. Ataka mwenyewe viungo vyake vimtolee ushahidi, ngozi zitoe ushahidi, masikio yatoe ushahidi na macho kwa yale yaliyokuwa akiyafanya. Hapo watukufu wa Islamu, Mtume anasema ni watu wa namna saba ambao ndio watapata kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hapatakuwa na kivuli ila kivuli chake subhanahu wa ta'ala. Siku hiyo ya Kiyama jua limeshushwa dhiraa moja. Hili jua tunaoliona hivi sasa na tukaliona ni kali, basi siku ya Kiyama subhanahu wa ta'ala ataliteremsha karibu zaidi. Kwa hivyo ukali wake hausemeki. Sasa hapo ndio Mtume anasema basi ni watu saba tu ambao subhanahu wa ta'ala atawakirimu kuwapa kivuli siku hiyo, siku ambayo hapatakuwa na kivuli ila kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hao watu saba ambao Mtume amewaeleza ni watu gani? Al-Imamu al-Adil, Al-Imamu al-Adil, imamu muadilifu, imamu ambaye akachaguliwa na Waislamu kutawalia mambo ya Kiislamu, na imamu huyu akayaongoza mambo ya Kiislamu kama vile anavyotaka Mwenyezi Mungu, kama vile anavyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kwa mfano huo Mwenyezi Mungu kwa furaha yake atamkirimu kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hapatakuwa na kivuli ila kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni mtu wa kwanza, al-Imamu al-Adil, imamu muadilifu. Sio imamu tu anaitwa imamu, la, al-Imamu al-Adil, imamu muadilifu. Na ukitaka kujua uadilifu wa imamu, tizama tarehe sahaba, utizame historia za masahaba, utakuta Umar vipi alivyokuwa yeye amiri, alifanya nini? Utakuta alikuwa anakwenda na Waislamu kwa matakwa ya Waislamu na kwa mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anapitisha ushauri kwa wale aliyowatawala, tufanye nini katika jambo hili, iweje katika jambo hili, je, Mwenyezi Mungu anasemaje katika jambo hili, mtume anasemaje katika jambo hili? Matokeo yake wanakubaliana, linafanywa lile jambo. Hivi ndivyo anavyotakiwa al-Imamu al-Adil. Mpaka Mwenyezi Mungu akupe kivuli wewe kwa uimamu wako, basi uwe katika hali hiyo. Na katika uadilifu wake huyo Umar ibn al-Khattab, katika kuonyesha kwamba anastahiki kupata kivuli, ile siku ambayo alipokuwa anakwenda kutembelea Sham, sasa ikawa wanafanya zamu katika kupanda yule ngamia, yeye na mtumishi wake. Lakini tizama ajabu, walipokuwa wakikaribia kuingia mjini Sham, ilikuwa ndio zamu ya yule mtumishi, lakini madamu walikubaliana kwamba tupande kwa zamu, ilipofikia zamu ya yule mtumishi na ndio wataingia mjini, kwa hivyo watu watakuwa tayari kumpokea Amiri al-Mu'minina anakuja kutembea hapa. Basi amiri alimwambia yule mtumishi, pamoja kwamba ndio tunaingia mjini na watu wako tayari kutupokea, lakini madam mimi na wewe tuliweka ahadi na Mwenyezi Mungu alisikia ahadi yetu kwamba tutapanda mnyama huyu kwa zamu, hivi sasa ni zamu yako, panda tu madam tulikubaliana. Tizama imamu muadilifu anavyotaka awe. Wewe kweli uwe kiongozi, unaweza kumpa chansi kama hiyo, na unatakiwa uingie katika mji watu wakupokee kwa sifa zote. Lakini kutokana na uchamungu wa Umar ibn al-Khattab na kutokana na kuogopa kwamba yeye ni kiongozi anatakiwa awe mfano bora, basi alimwambia panda mnyama huyu na uingie Sham, mimi nitakuwa nimeshika hatamu na ninatembea kwa mguu. Alipoingia Sham, wale watu wakashangaa, huyu ndio Amiri al-Mu'minin au huyu aliyekuwa juu ya mnyama? Yule mtumishi anasema hapana, huyu aliyekuwa chini ndiyo kiongozi wenyewe. Wale watu wakajua, naam, huyu ni mcha Mungu. Huu ni mfano nimekupeni mmoja wa namna anavyotakiwa al-Imamu al-Adil. Sio ukipewa madaraka ya kuwaongoza Waislamu ikawa taabu, la, lazima uende vile anavyotaka Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo ukiwa na hali kama hiyo na uimamu ukaufanya katika hali hiyo, basi subhanahu wa ta'ala atakupa kivuli siku ya Kiyama ili ustarehe katika siku ambayo jua kali sana halina mfano wake. Huyo ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili, shabun nashaa fi ibadatillah, kijana aliyejipinda katika ibada ya Mwenyezi Mungu. Yaani kijana bado umri wake unamkubalisha kwa kila jambo, anaweza kufanya chochote kwa ujana, anaweza kufanya vurugu yoyote ya ujana, Lakini akasema hapana, lazima nijipinde katika ibada ya Mwenyezi Mungu, na akajipinda kweli kweli, akajizuia nafsi yake na matamanio ya ulimwengu. Wallahi siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atampa kivuli, siku ambayo hapatakuwa na kivuli ila kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni mtu wa pili. Na ukitaka kuiga mfano wa kijana huyu, basi Allahu Akbar, tizama Imamu Hussein, tizama historia ya Imamu Hussein.
Mungu, labda mwenzie ana elimu ya kumjua Mungu, akaona mimi huyu akiwa rafiki yangu na mimi huenda nikapata maarifa zaidi ya kumjua Mungu. Huenda mwenzie ana alama ya ucha Mungu, akaona mimi akiwa rafiki yangu huenda na mimi nikaiga ucha Mungu wa bwana huyu.
Basi ikiwa watapendana katika hali kama hizo, Allah Mwenyezi Mungu atawakirimu kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hapatakuwa na kivuli ila kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa tano ni rajulun da'atuhu imra'atun dhata mansabin wa jamal wa qala inni akhafu Allah. Mtu wa tano ni yule ambaye aliyeitwa na mwanamke mzuri mrembo, ametajammal kwa hali zote, kwa sifa zote. Yule kijana akasema inni akhafu Allah, mimi ninamuogopa Mwenyezi Mungu, siwezi kufanza na wewe uchafu wa aina yoyote. Yani mtu ukaitwa tuna mwanamke ambao humjui, labda anakuonaona akakuona kwa hali ulionaye, bwana nataka unikidhie haja yangu, yani ufanze naye maasi. Lakini wewe ukasema bwana, siwezi kufanza kitendo hicho, kwani kitendo hicho kinamkasirisha Mwenyezi Mungu, na mimi ninamuogopa Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe zote. Allah, kwa utukufu, kwa ushujaa wa kuweza kukikwepa kitendo hicho usikifanye kwa kumwogopa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni mtihani mzito sana huo, basi Mwenyezi Mungu atakupa kivuli. Na labda ukitaka kutizama nani utamuiga kwa mfano huo, mtizame Nabiullahi Yusuf alayhi salam. Yusuf alipopata mtihani kwa Bibi Zulekha, namna alivyoweza kufaulu mtihani yule, bibi yule alifanza hila zote kabla ya siku ile ambayo Mwenyezi Mungu ameieleza katika Qur'ani, kisa kile. Basi huku nyuma Bibi Zulekha alifanza vitimbu vingi, alimchukua Yusufu mpaka kwenye ndege wawili wanaolishana. Desturi za ndege huwa wanalishana wale. Akamwambia, tizama habari hizi, unaonaje mimi na wewe ikiwa hali kama hii? Akamchukua huku akamwonyesha hivi, hata siku alipoona kwamba ameshindwa, ndio Bibi Zulekha akatumia kumfungia mlango Yusuf chumbani, na hali ya kuwa akashavua nguo zake zote, anamwambia Yusuf, tafadhali njoo, niko tayari kwa ajili yako. Yusuf akasema, mimi ninamuogopa Mwenyezi Mungu. Basi wallahi, ikiwa wewe utafanya kitendo kama hicho cha kukataa kufanya maasi kwa mwanamke aliyekuita kwa nafsi yake kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, basi furaha yake Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukirimu kivuli siku nzito, siku ya Kiyama. Huyu ni mtu wa tano. Mtu wa sita ni rajulun dhakara Allah fil khalwa fafadat ainahu, mtu ambaye alikaa peke yake kwa siri akamtaja Mwenyezi Mungu, akazikumbuka adhabu, akakumbuka siku atakayokufa, akakumbuka siku atakayokuwa ndani ya kabri, akakumbuka siku ya kufufuliwa, akaukumbuka moto wa Mwenyezi Mungu ukali wake. Matokeo yake yakamwagika machozi, yani kwa kukumbuka adhabu za Mwenyezi Mungu, basi akajikuta analia kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Basi wallahi machozi haya tunza yake siku ya Kiyama itakuwa ni kupewa kivuli, siku ambayo hapatakuwa na kivuli ila kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa saba ni rajulun tasaddaqa bisadaqa fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma sana'at yaminuhu. Mtu wa saba ni yule aliyetoa sadaka kwa mkono wake wa kulia na hata mkono wake wa kushoto usijue kilichotolewa na mkono wake wa kulia. Yani hawa ni watu ambao hutoa sadaka kwa njia ya siri na ikawa hawataki watangazwe kwa kile walichokitoa. Hawafanyi mambo kwa ajili ya watu, ila wanafanya mambo kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu si rahisi mtu utoe 100,000 na usitake utangazwe, ila wanayaweza hawa ni wacha Mungu tu, wanatoa 1,000,000 na wanataka usitangaze chochote wewe. Basi wallah, kwa furaha yake Allah Subhanahu wa Ta'ala atakukirimu kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hapatakuwa na kivuli ila kivuli chake Mwenyezi Mungu. Hawa ni watu saba katika ile siku nzito ya Kiyama, siku jua kali sana, basi ni watu saba ambao Mwenyezi Mungu atawakirimu kivuli. Kwa hivyo ni juu yako mimi na wewe kujitahidi ili tuingie katika grupu ya watu saba wale, ili na sisi tupate kivuli siku hiyo nzito. Sasa watukufu wa Islamu, watu wamekishasimamishwa katika uwanja wa uadilifu. Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'ani, wakati watu wamesimamishwa katika uwanja huo, ndiyo Subhanahu wa Ta'ala anauwasha moto wake, anaukoleza moto wake, kama
Wa idha aljahimu su'irati, na moto utakapochochewa. Yani wakati huo moto unachochewa kwa kuwa watu watasimamishwa, na baada ya muda watu wale katika kundi la watu wale litakwenda katika moto ule, na wakati huo moto una hamu sana ya kupata yale mambo aliyoahidiwa kwamba moto wewe iko siku utapata habari zake. Allahu akbar. Joto la moto wa Jahannam linawafikia watu katika uwanja ule wa hukumu. Hapo ndipo watu watakapomfuata Nabiyullahi Adam alayhi salam, ewe Adam, katuombee kwa Mwenyezi Mungu ili tupate angalau tupunguziwe adhabu ya kusimama hapa. Hii ndio maana ya qiyam. Yani watu watasimamishwa katika uwanja ule mpaka wataomba afadhali ipite hiyo hukumu, wa motoni wende motoni na wa peponi wende peponi, kuliko kusimamishwa katika uwanja huo. Hiyo ndio maana ya qiyam. Lakini wewe ukisikia qiyama unaona kama ni mchezo, bimaana kisimamo cha kutisha. Watu wanamfuata Adam, bwana katuombee kwa Mwenyezi Mungu ili tupate takfifu ya kisimamo hiki. Adam anawaambia, jamani, hii leo ni siku nzito jamaa, hii leo ni siku nzito. Mimi mwenyewe nimefanya makosa nilipokuwa kule peponi, niliambiwa nisilile tunda, lakini nikahadaiwa na shaitani, matokeo yake nikala lile tunda na ikawa ndio sababu ya kushushwa katika ardhi. Ninachelea mimi leo, vipi itakuwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala? Sijajijua bwana usalama wangu kwa leo ulivyo, kwa sababu siku yenyewe ni nzito. Watu watamfuata Nabiullahi Musa, ewe Musa, katuombee kwa Mwenyezi Mungu. Musa anaambia, jamani, hii leo ni siku nzito, baba yetu Adamu ameshindwa, vipi itakuwa mimi Musa alayhi salam? Siwezi. Watu wanamfuata Nabiullahi Isa, ewe Isa, katuombee kwa Mwenyezi Mungu. Isa anawaambia, hata mimi mwenyewe leo siwezi, kwa sababu mimi katika watu wangu walifikia kuniita mimi Mungu, wengine wakafikia kuniita mimi mwana wa Mungu. Kwa hivyo ninaliogopa suala nitakaloulizwa. Na kweli Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Maida, atakaposema ya Isa, a anta qulta linnasi attakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, qala subhanak ma yakunu li an aqula laysa bihaqi in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lam ma fi nafsi wa ana la a'lam ma fi nafsika. Hivi wewe Isa ndiyo ulioambia watu wakuiteni wewe na mama yako mwana wa Mungu? Isa atasema, umetakasika Mwenyezi Mungu, haikuamini mwenye kulisema jambo ila liwe la kweli, na ikiwa mimi nimelisema jambo hilo, basi Mwenyezi Mungu unalijua jambo hilo, kwani wewe unajua yaliyokuwa ndani ya nafsi yangu, lakini mimi sijui yaliyomo ndani ya nafsi yako. Isa anakataa, anaambia siwezi leo kwenda kuomba kwa Mwenyezi Mungu. Watu wanamfuata Nabiullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad, katuombee kwa Mwenyezi Mungu. Hapo Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, anamuomba subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi ummati ummati, Mwenyezi Mungu umma wangu umma wangu. Yani hii kuomba kwake Muhammadi ije ile hisabu, ije ile hisabu ya kuhesabiwa, sio kwamba takfifu hii kundi lote huku liende peponi, la, takfifu hii yani ije hesabu, watu wahesabiwe, wa motoni waende motoni na wa peponi waende peponi. Sasa hapo watukufu wa Islamu, ndio wale madaftari yakishagaiwa, basi wale ambao vitabu vyao baada ya kupewa vikawashangaza watasema, ya laitana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha. Ole wetu sisi, yani kitabu hiki hakikuacha dogo wala kubwa ila kimedhibitiwa. Yani mtu hata kile kijidhambi ambacho yeye mwenyewe alifikiria huenda kidhambi hiki kikawa hakimo hiki, basi anakikuta kimo katika daftari lile, anashangaa hata kidhambi hiki nacho kimedhibitiwa. Anakuta yale yote aliyopanga yameandikwa katika kitabu chake. Mtu anashangaa kwa kitabu chake baada ya kuona yaliyomo. Faman ya'mal mithqala dharra khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ama yule ambaye atayefanya uzito angalau wa mdudu chungu, yani dhambi ikawa ndogo sana mithili ya mdudu chungu, sisimizi yule udogo wake, basi ikiwa la kheri hilo atalikuta, na akifanya dhambi udogo wake mfano wa sisimizi, basi ataikuta. Kwa hivyo hakuna kitakachosauliwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa wakati huo baada ya kupitisha hukumu, wa motoni wakaingizwa katika shimo la moto na wa peponi wakaenda zao peponi. Nini kitatokezea katika shimo lile la moto wa Jahannam? Wallahi, Ibilisi lain Atakuwa ndani ya shimo la moto wa Jahannam, amejengewa membari yake ya moto na amekaa juu ya membari. Wale watu wakifika mle wanaanza kumlaumu Ibilisi, wanamwambia ya mal'un, ewe mwenye kulaaniwa, anta kad adaltana ani tariqi alhaqi, wewe umekushatupoteza, wewe ndio uliotupoteza sisi katika njia iliyonyooka. Ibilisi atawajibu, inna Allaha wa'adakum wa'ada alhaq, Mwenyezi Mungu amekuahidini waadi uliokuwa kweli, wa wa'adatkum fakhalaftukum, alikuahidini lakini nyinyi mkamkhalifu. Wama kana li min sultan illa an da'awtakum fastajibtum li, wala mimi sikuwa na hoja yoyote ila kazi yangu ilikuwa ni kukuiteni, fastajibtum li, na nyinyi mkaniitikia mimi. Fala talumuni walumu anfusakum, basi msinilaumu mimi leo, zilaumuni nafsi zenu. Walam atikum biburhan, wala mimi sikukuleteeni dalili zozote zile. Ibilisi anawaruka watu, anaambia mimi sikukuleteeni dalili zozote kwamba mkinipata mimi mtapata kheri, labda mkinipata mimi mtapata pepo. La, wa kuntum la taraunani, na ilikuwa nyinyi mimi hamnioni. Fala talumuni walumu anfusakum, basi msinilaumu mimi leo, zilaumuni nafsi zenu. Huyu Ibilisi katika shimo la moto wa Jahannam. Sasa hapa watukufu wa Islamu, watu wanapokuwa katika shimo la moto wa Jahannam, watakaa katika shimo lile, wanapata adhabu za moto ule mpaka itafikia kipindi watasema, ah, hivi jamani, hatuwezi kumwomba Mungu labda ikapatikaniwa takhfifu. Basi bwana, watajikushanya, wataanza kumwomba Mwenyezi Mungu, watasema ya Rabbana, ewe Mola wetu, arsil alaina ghaithan, tuteremshie sisi japokuwa mvua, tuna kiu sana, tupate kunywa. Fatudhaharu alaihim sahaban hamra, Mwenyezi Mungu atadhihirisha mawingu ya rangi nyekundu. Wao wameomba dua, wanataka japokuwa kinywaji, basi Mwenyezi Mungu atateremsha wingu la rangi nyekundu ili waone kwamba mvua sasa inakuja. Fatumtaru alaihim matara alaqarib kamithli albighal, Mwenyezi Mungu atateremsha mvua ambayo ya nge, na kila nge mmoja ukubwa wake sawa sawa na nyumbu mmoja, ndio mvua yenyewe. Basi kila mtu mmoja akitoa ulimi juu ili arambe labda ndiyo maji hayo, basi kinamjia kiu cha miaka 1000. Wale watu watakaa na hali ile mpaka watamuomba tena Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbana arsil alaina ghaithan, Mwenyezi Mungu tuteremshie tena sisi mvua, tumechoka na hali hii. Fatudhaharu alaihim sahaban sauda, Mwenyezi Mungu atadhihirisha mawingu rangi nyeusi. Fatumtaru alaihim almatara alhayat, Mwenyezi Mungu sasa atateremsha mvua ya nyoka. Ile ilikuwa ya nge, sasa hii ni mvua ya nyoka. Basi adhabu fauka aladhabi, adhabu juu ya adhabu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema fadhuku falan nazidakum illa adhaba, onjeni hatutokuzidishieni humu ila adhabu tu. Basi adhabu hii yaja adhabu hii, baada ya adhabu hii ni adhabu hii, katika shimo la moto wa Jahannam. Na ndiyo maana Subhanahu wa Ta'ala katika huu moto huu sio moto wa kawaida. Moto wa Mwenyezi Mungu sio moto wa kawaida. Watu wanasema labda sisi maamuma tutaungua ungua, lakini nyinyi mashehe ndiyo kuni. Mwenyezi Mungu katika ile aya hakusema kwamba mashehe ndio kuni, kasema ya ayyuhalladhina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara alaiha malaika ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kuna neno shekhe hapa, enyi ambao mlioamini, jiokoeni nafsi zenu na watu wenu na huo moto wa Jahannam. Yaani nyinyi wenyewe mfanye mambo yatakao kunusuruni na moto huo, na vile vile familia zenu mzifundishe mambo ili yafanye ziokoke na moto huo. Kwani moto huo wakuduha nnasu walhijara, kuni zake ni watu na mawe. Kuna shekhe hapo, kuna maamuma? Kuni zake ni watu na mawe. Kwa hivyo shekhe ukifanya madhambi ukiingizwa motoni utakuwa kuni. Wewe maamuma ukifanya madhambi ukiingizwa motoni utakuwa kuni. Hakuna shekhe, hakuna maamuma hapo. Maadamu una sifa ya mtu basi utakuwa kuni kama utanasibika kwa mtu wa motoni. Waquduha nnas wal hijara, kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladun shidadu, wanaosimamia moto huo ni malaika wakali wenye nguvu. La yaasuna Allah, hawana sifa ya kumaasi Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, huo ni moto wa Mwenyezi Mungu. Hata mcha Mungu mmoja siku moja katika tembea tembea yake akalifuta jiwe linatoka machozi, yani latoa maji, kwa kuwa
Mtu akifikia daraja ya uchamungu basi anaweza kusema na vitu ambavyo wewe huwezi kusema navyo. Maanake uchamungu maana yake ni kupendwa na Mwenyezi Mungu, kupewa daraja kubwa kabisa na Mwenyezi Mungu. Basi alipoliuliza lile jiwe, kwa nini unatoa maji? Lile jiwe likamjibu, mimi haya si maji, haya ni machozi, nalia kukumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu aliposema, waquduha an-nas wal hijara, kuni zake ni watu na mawe. Sijajua katika hayo mawe huenda na mimi nimo, ndicho kinachoniliza. Itakuwaje wewe usilie kukumbuka moto huo, huenda wewe ukawa miongoni mwa hizo kuni, kwa kuwa huna unachokifanza wewe kikakupa kidogo mwelekeo. Kwa hivyo huo ndio moto wa Mwenyezi Mungu. Na Nabiyullahi Adam alayhi salam alipotakiwa ili apate moto wa kwenda kupikia ambao tunaupikia sisi hivi sasa, Jibrilu alayhi salam alipokwenda katika shimo la moto wa Jahannam ili achukue kijimoto ambacho Nabiyullahi Adam atapikia, basi alimwambia yule malaika anayenasibika na ule moto anaitwa Malik. Alipofika kule akamwambia, unataka nini? Akamwambia, ninataka moto ambao akapikie Nabiyullahi Adam. Akasema, unataka kiasi gani? Akamwambia, ninataka mfano wa koko ya tende, yani huo moto uwe mfano wake kama koko ya tende. Basi yule malaika akamwambia, ya Jibrilu, ewe Jibril, lau utika ma turid, kama nitakupa hicho unachotaka, la dhahabati samawati wal ardhi, itayayuka mbingu saba na ardhi, kama nitakupa hicho unachotaka na ukampe huyo Adamu ili apikie, basi ule moshi ule mvuke wake, basi mbingu zitayayuka na ardhi. Wallahi habari kubwa. Jibril akamwambia, basi nipe nusu, yani ile tende ikatwe kati, ile nusu yake apewe. Akaambiwa vile vile, kama nitakupa unachotaka, basi haitonyesha mvua kutoka mawinguni na wala hakitoota chochote katika ardhi. Jibril akaona habari kubwa, nichukue kiasi gani ya Allah? Akamwambia, chukua mfano wa dharra tu au khardal, kitu kichembe ndogo sana. Basi kikachukuliwa kile kijichembe cha mfano kama wasitimizi mfano wake, kikajaribiwa katika jabali, basi jabali likayayuka. Manake kimekoshwa katika mita 70, kikawekwa katika jabal, jabali halikuweza kustahamili kishindo cha kichembe hicho cha moto wa Jahannam, likayayuka jabali. Basi ule moshi uliobakia pale baada ya kile kijichembe kurejeshwa tena katika shimo la moto wa Jahannam, ule moshi ukabakia, ndiyo Nabiullahi Adam ikawa anapikia mpaka hivi sasa tunautumia sisi hivi leo. Sasa huo moto wa Jahannam katika sisi nani anauweza? Hakuna mja yoyote anauweza moto wa Mwenyezi Mungu bwana. Na ndiyo maana moto wenyewe ukawa katika daraja saba. Moto wa Mwenyezi Mungu una daraja saba. Kuna moto unaoitwa Sair, yani kwa ufundi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala hatawajaza watu tukurupu katika shimo moja, la, watu wataingizwa katika mashimo kutokana na madhambi yao basi na mioto yao special. Basi kuna moto unaoitwa Sair. Huu Sair ni special kwa wale ambao kwamba wameziwia kutolewa zaka. Mtu anataka kutoa zaka, unamkataza, labda akatoa, lakini unazifanzia kwa hali zako, basi ikawa hali hiyo. Au unayo mali lakini hutaki kutoa zaka na imefikiwa na kiwango cha kutolewa zaka, usitoe, basi kuna moto wako wewe Sair. Kuna moto unaoitwa Ladha. Ladha, kalla innaha ladha nazaatan lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Huu ladha ni special kwa wale ambao kwamba waliokuwa wakizikadhibisha aya za Mwenyezi Mungu, wakipinga maneno ya Mwenyezi Mungu, si kweli haya. Basi watu kama hao Mwenyezi Mungu amewatayarishia moto unaoitwa ladha. Tena moto huu utakuwa unamuita mtu kwa jina tad'u man adbara wa tawalla, utamuita mtu kwa jina yule aliyekengeuka na akayapa mgongo maneno ya Mwenyezi Mungu, utamuita kwa jina fulani bin fulani, njoo katika moto huu, na mtu anakwenda katika moto ule. Huo ladha. Kuna moto unaoitwa Sakar. Wama adraka ma sakar la tubqi wala tadhar lawahatun lilbashar alaiha 19. Huo moto wa Sakar wataingizwa wale ambao ilikuwa hawaswali wala ilikuwa hawajishughulishi na kuwalishiza maskini, hali ya kuwa uwezo wa kufanya vile wanao. Nini kitakujulisha hiyo Sakar? Moto ambao hauna sifa ya kumbakisha mtu. Lawahatun lilbashar, una sifa ya kubabua ngozi, tena ugozi wenyewe wa kichwa ndio unaoanza kubabuka ugozi huo na kumalizia hali sehemu zingine.
Alaiha 19, katika moto huo kuna malaika 19. Aya hii ilivyoshuka, Abu Jahal akaona basi kama ikiwa malaika 19 na sisi tumo katika shimo la moto wa Jahannam takriban milioni, watatushinda sisi malaika 19? Alikuwa anasema kwa stihzai. Kwanza alisahau kama wale malaika ghiladhun shidad, halafu akafikiria kwamba kila katika shimo moja kutakuwa na malaika 19, kumbe kila mmoja atakuwa juu yake malaika 19 wanamshughulikia mtu yule. Hao malaika sifa yao ni ghiladhun shidad. Sasa malaika 19 wanakusimamia wewe katika shimo la moto wa Jahannam, utafurukuta kwa njia gani? Huu ni moto wa sakar. Kuna moto unaoitwa Jahim. Huu Jahim ni moto ambao kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya almawa. Ama yule ambaye aliyechupa mipaka na akaathirika na uhai wa ulimwengu, fa inna aljahima hiya almawa, basi jahim ndiyo mafikio yake. Yani mtu akajisahau kabisa kwamba iko siku atafufuliwa na iko siku atalipwa, mateko yake akajifaragua sana na uhai wa ulimwengu na akaponda sana uhai wa ulimwengu, akapanga vituko vingi katika uhai wa ulimwengu, basi fa innal jahima hiya almawa, jahim ndiyo mafikio yake. Kuna moto unaoitwa Hawiya. Hawiya, huu Hawiya kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamiya. Baada ya mizani kupimwa ikaonekaniwa thawabu ni nyingi kuliko madhambi, basi huyu mtu yupo katika maisha aliyoridhiwa na Mola wake na ni alama ya kwenda katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Lakini yule ambaye mizani yake itakuwa mepesi, yani thawabu ni ndogo kuliko madhambi, basi fa ummuhu hawiya, mama yake ni hawiya. Wama adraka ma hiya, nini kitakujulisha hiyo hawiya? Narun hamia, ni moto mkali sana. Huo ni moto wa tano. Moto wa sita unaitwa Hutama. Hutama, Mwenyezi Mungu alivyosema, wailun likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla la yumbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama narullahi almuqada allati tattali'u ala al-afida innaha alayhim mu'tada fi amadin mumaddada. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu anasifu hutama, anasema ole wake, adhabu kali itakayomthibitikia kwa kila mramba kisogo msengenyaji, na yule ambaye kazi yake ni kukusanya mali na kupiga hesabu. Yani leo kapata laki, kesho anataka 200,000, basi na kukumbuka kwamba hiyo mali yake kuna fungu la Waislamu, hiyo mali inatakiwa aitoe katika misingi ya Uislamu. Anasahau, kazi yake ni kutaka apate ziada ya ziada. Mwenyezi Mungu anauliza, ayahsabu anna malahu akhlada, hivi anafikiria hiyo mali aliyonayo itamdumisha milele? Kalla, hivyo sivyo anavyofikiria. La yumbadhanna fil hutama, tutaipeperusha mali hiyo katika hutama. Wama adraka mal hutama, nini kitakujulisha hiyo hutama? Narullahi almuqada, ni moto wa Mwenyezi Mungu uliowashwa. Hiyo hutama ni moto wa Mwenyezi Mungu uliowashwa. Allati tattaliu ala alafida, moto ambao kazi yake hupanda katika nyoyo. Yani unaanza nyayoni na unapanda ule moto kidogo kidogo mpaka moyoni. Na sababu ya moto huu kufika moyoni ukawa unaunguza sana, kwani ule moyo ndio uliomfanza yeye amsahau Mwenyezi Mungu, ajisahau kabisa kwamba mali aliyopewa ni ya Mwenyezi Mungu na ni kama mtihani kwa upande wake, na inatakiwa aitumie anavyotaka Mungu. Lakini yeye akaona mali ile ameipata kwa akili zake, kwa nguvu zake, kwa ujanja wake na kwa kujulikana kwake, ndio maana akapata ile mali. Kwa hivyo akatumia atakavyo. Basi ule moyo ndio unachomwa mno. Allati tattaliu ala al-afida, moto ambao hupanda katika nyoyo. Innaha alaihim mu'sada, katika moto huo watafungiwa. Fi amadin mumaddada, katika vigogo virefu virefu. Yani mtu atafungwa katika moto wa Jahannam, vigogo vimekaa juu yake asipate kufurukuta. Wewe fikiria ulaze kifudifudi, halafu wewe unapewa adhabu na wenzio binadamu tu. Vipi taabu unayoiona? Sikwambii ulaze kifudifudi, chini kuna moto unaoitwa hutama, juu kuna vigogo virefu vimefungwa madhubuti na kuna malaika wanakusimamia. Allah, ni hatari kubwa watukufu wa Islam. Kuna moto unaoitwa Jahannam.
Manake ukisikia Jahannam ni mama wa moto, ni mama wa moto. Na hii Jahannam huwa haichagui dhambi. Ukijiona wewe umenusurika na madhambi ya makundi sita tuliyoyataja, basi yawezekana una dhambi wewe unalifanya, utanasibika kuingizwa katika moto wa Jahannam, kwa sababu Jahannam haichagui dhambi. Kwa mnasaba wa aya ulivyokuja, hauchagui dhambi, kama alivyojieleza Subhanahu wa Ta'ala, inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jazaan wifaqa innahum kanu la yarjuna hisaba wakadhabu biayatina kidhaba wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Sadaqallahu alazim. Mwenyezi Mungu anaielezea ile Jahannam, anasema inna jahannama kanat mirsada, hakika ya Jahannam imekaa ni yenye kuwasubiri waovu. Mirsada, yani mirsada kama inawawinda, inawasubiri. Litwaghina maaba, ni mafikilio ya watu wabaya, ni mafikio ya watu wabaya. Labithina fiha ahqaba, watakaa katika moto huo milele kwa milele. La yadhukuna fiha bardan wala sharaba, hawataonja humo baridi wala kinywaji. Na kama watapata kinywaji, illa hamima wa ghasaqa, isipokuwa maji ya moto na usaha mzito. Jazaan wifaqa, ni malipo yanayokubaliana na amali walizokuwa wakizifanya, ni malipo muwafaka, hawakudhulumiwa chochote malipo hayo. Innahum, hakika ya watu hao, kanu, walikuwa, la yarjuna hisaba, hawataraji kabisa kwamba itafika siku watahesabiwa. Kwa hivyo wakafanya mambo yao watakavyo. Innahum kanu la yarjuna hisaba, ilikuwa hawataraji kwamba iko siku watahesabiwa. Wakadhabu biayatina kidhaba, wakazikadhibisha aya zetu kwa mkadhibisho uliokuwa mkubwa kabisa. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, hali ya kuwa kila kitu tumekidhibiti sisi katika kitabu. Fadhuku, basi leo onjeni. Falan nazidakum illa adhaba, hatutokuzidishieni chochote isipokuwa adhabu. Huo ni moto wa Jahannam, watukufu wa Islam. Nani anauweza moto huo kati ya sisi? Jawabu hakuna. Hakuna anayeweza moto huo bwana. La msingi ni kufanya nini? La msingi ni kurudi kwa Mola wetu, kutubu kwa Mola wetu katika yale yote tuliyokuwa tukiyafanya, tuyute, tutubu, ili tuweze kuikabili vyema siku hiyo, ili tuweze kunusurika na siku nzito hiyo, siku ambayo Allahu Akbar ni siku nzito sana, siku ambayo mtu atafufuliwa kama alivyozaliwa, hali ya kuwa uchi. Hata mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Bibi Aisha ilimshangaza kwamba vipi tufufuliwe uchi, baba mtoto, mama, itakuwaje? Mtume akamwambia, kumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu aliposema, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake. Fa idha ja'at as-sakha yawma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo litakapokuja sauti kali ya baragumu, wakasikia watu mpulizo wa baragumu, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, ndugu yake wa damu mtu anakimbia bwana. Wa ummihi wa abihi, na mama yake na baba yake mtu anakwenda mbio. Wa sahibatihi wa banihi, na mkewe na wanawe. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kila mtu siku hiyo atakuwa na hali itakayomtosha mwenyewe. Kwa hivyo hakutokuwa na mtu atayetizama mwenzie kaumbwaje bwana kwa uzito wa siku hiyo. Kwa hivyo ili tunusurike na siku hiyo, basi lazima tujipinde kwa kutubu, toba zenyewe ziwe za kweli kweli, ili tupate msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Na baada ya kutubu tunaingia katika khairati sasa, tunayafanza mema matupu pasi na kuchanganya na mabaya, ili toba zetu ziwe zimekubalika kikweli kweli, ili tunusurike na siku hiyo nzito. Kwa hivyo watukufu wa Islam, ni siku ya kujiandaa, na tusije tukakata tamaa kwa wale ambao tuliokuwa tumetapakaza maasi, tuliokuwa tumeyaparamia maasi kwa hali zote.
Ukasema la, kwa hali hii tena mimi sina salama. Hapana, maadamu uko hai, rudi kwa Mola wako, lete istighfar kwa Mwenyezi Mungu, lia, juta kwa uliokuwa ukiyafanya.